Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutokana kwenye matokeo mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na madada Hamisa Mobetto. Team Zari siku nyingi sana ni kuwa siwazungumzii, siji kwenye peji yao kwa vitu ambavyo wanaviandika kadha wa kadha, lakini ni vingi kweli kweli vinavyomhusu Hamisa. Tunajua Team Zari miongoni mwa watu ambao wao wakimwona Hamisa na trend, basi na wao lazima watafute cha kumkosoa mwanadada Hamisa Mobetto. Na hapa wanakwambia yani zile hekaheka zote ambazo mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa akizifanya, mara yuko na mpenzi wake Zanzibar, mara yupo kwa mama Mobetto, mara wapo sehemu wapi, yani sehemu zote ambazo alikuwa anazifanya, hekaheka zote ambazo Hamisa anazifanya, yeye tu ni kutaka siku moja na yeye aje aitwe kwenye Netflix akaigize ile Young Famous, ile ambapo kina Zari, Diamond na wengine wengi kadha kadha wameitwa. Kwa hiyo Hamisa anapambana kwelikweli kuhakikisha na siku moja anapewa nafasi ya kuigiza kuwa kwenye miongoni mwa reality show ya Netflix, lakini wanamwambia kwamba amegonga mwamba, hata afanye nini hawezi kufanikiwa kupata nafasi ya kuingia kwenye Young Famous and Africans. Hicho kitu asahau maisha yake yote. Sasa yeye amekuja akaposti akasema kwamba hekaheka zote, au ni Team Zari wamekuja kuposti akasema kwamba hekaheka zote anataka aitwe Netflix kwenye Young Famous and Africans, halafu akacheka. Asema dada, tuliza papa lako linalotoa harufu dash dash, unatumia nguvu for nothing, nobody cares, just to impress Instagram people, endelea. Afu akacheka. Asema watu unaodhani unawakomoa hawana time, you too late, umechelewa sana, mdangaji mbwa wewe. Hawa ni Team Zari wanamtukana Hamisa. Hana kosa kivile, lakini ndo hivyo, wenyewe washaamua kutengeneza chuki na dada, ndio maana kucha kutwa hawataki kumwacha kwa amani. Wasi kwamba nasikia yeye na mbwa wake na mbwa wenzake wanakesha DM ya director wa Netflix ili waweze kupata nafasi kama ambayo Zari yupo nayo. Kwa hiyo ndio maana wanahangaika kwelikweli kucha kutwa kutaka nafasi hii na wao pia waweze kuingia kwenye Netflix. Wasema I really used to believe they hate each other cause Diamond, kwa sababu ya Diamond wanachukiana. Nilijua mimi wanachukiana, lakini nilikuja kugundua wanamchukia Zari, na Zari ni mtu ambaye amesha move na maisha yake, ila wanatamani maisha ya Zari, wanatamani kila anachokifanya Zari nao pia waingie. Wanataka kukopi kila kitu, yani style ya watoto jinsi wanavyoishi, magari, lakini pia kila kitu cha Zari ambacho anakifanya. Ndo mastaa wengi wa Kitanzania. Mimi nilijua wanamchukia Zari. Tazama alivyoenda Zanzibar kula bata na yule mpua, na Mr. Pua yake. Mara nyingi maisha yake yalikuwa kila kitu ambacho alikuwa akikifanya kule kinafanania na cha Zari the Boss Lady. Zari ni mwalimu wao. Zari ataendelea kuwafundisha jinsi ya kuishi. Nasemaje? Huu mwaka wataomba maji, wataomba maji kwa sababu Zari hajawahi kuchuja wala kushuka chini. Always yuko juu. Kwamba wanajisemeshaga wanamchukia Zari, lakini ukweli ni kwamba still wanampenda na wanamhitaji katika mambo yao mengi sana. But why does she always want to do what Zari does? Kwa nini jamani? Kila mara yeye maisha yake yote ni kumwiga tu Zari. Yeye Zari akifanya hiki naye pia anataka apite mle mle. Lakini wasoka mna uhakika gani kama anataka kuingia pia naye kwenye Netflix? Hebu acheni kumsingizia mtoto wa watu. Vitu vingine mnakuwa mnaandika stories za uongo ili tu muonekane mna content za kuzungumziwa, lakini ukweli ni kwamba mwaka huu amewapiga na kitu kizito. Zari hana muda na kujibizana na Hamisa, lakini nyie mnavyoteseka sasa. Mwambie ajiheshimu, kwamba ajiheshimu is end not requested. Zari hawezi kushiriki kwenye hiyo Netflix na huyu choko. Akiingia tu Zari anajitoa. Wanasema wewe sasa, what will she be bringing on the table? Si atapeleka tunguli zake huko. Trust me, Zari and Diamond will pull out the moment that how is enrolled. Akiingia tu Diamond pamoja na Zari watajitoa. Niaminini mimi.
Kwa hiyo kila anakopita Zari na yeye anataka kwenda, kwani hana akili yake ya kubuni kitu na yeye? Jamani, wasema kwamba anaongozwa na Madam Mosquito na yule Iron Lady ndio wanamtumia pesa ili aweze kutrend na yeye huku Tanzania. Netflix sio Bongo Movie jamani. Wasema kwamba jamani, hicho kitu asahau. Jamani, Netflix ina wenyewe, atuulize sisi, tutamwambia in detail zaidi. Wasema yani anakera kila kitu cha Zari anajaribu kuiga, yani ana roho ya kwa nini mpaka kero. Wacheni ku entertain ndio mnampa attention zaidi anaipata kwenu. Huyu Mange Kimambi na yule msaganaji wa jamani, mwambie kwamba wanachokitafuta hawataweza kufanikisha. Huyu mwanamke Zari kashabarikiwa na kawacha mbali kwa kila kitu, kwa hiyo ni bora tu wakakaa kimya, wamwache Zari akaendelea na mambo yake. Huyo mama Tunguli anaenda Netflix kwa lipi? Alikuwaga wapi? Anangoja Zari aanzishe ndio anatumia nguvu za kutembea kwa homes, ati anatoa msaada. Juu Zari alitoa misaada pia, nani alimdanganya kwamba ukitoa msaada ndio unapata nafasi ya kwenda Netflix? Aache ujinga. Sema lugha gani ataongea with zero confidence, wala hawezi kuwa kwenye Netflix kwa sababu hata kuongea kwake tu ni kwa shida, hajui kuongea, halafu pia vitu vingi hawezi. Lazima tuongee ukweli, lazima tuongee ukweli. Nasemaje? Huyu anajidanganya tu, hakuna chochote hapa, hawezi kupata nafasi ya kuingia kwenye Netflix kamwe. Tunasema ukweli na wala hatudanganyi. Wasema jamani, mna chuki nyie. Hivi Hamisa aliwakosea nini? Mbona kila siku mnamwandama yeye, utafikiri aliwahi kuulia ndugu zenu? Hebu mwacheni basi dada watu aishi kwa amani na yeye. Sio kila siku ni Hamisa, kila siku ni Hamisa. Kwani amewakosea nini cha zaidi mpaka mnamwandama kiasi hiko? Mwacheni basi aishi maisha yake na yeye apumue. Sio kila siku mnamwandama for nothing. Sio vizuri jamani, acheni mtu aishi maisha yake.